بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Aqidatu at-Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tulifikia الباب السادس ambao zungumzia البدع، الفصل الثاني ظهور البدع في حياة المسلمين والأسباب التي أدت إليها. Katika kikao kilichopita tulianza kuzungumzia al-asbab allati addat ila dhuhuri al-bid'a, sababu zilizopelekea kudhihiri uzushi, sababu zilizopelekea kudhihiri uzushi. Tukataja kiujumla sababu hizo kama alivyoziorodhesha al-Allama al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Kisha bitafsil tukasoma al-jahlu bi ahkam ad-din, ambayo ndio sababu ya kwanza aliyoitaja Sheikh al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, ambayo ndio sababu ya msingi iliyopelekea kuenea kwa bid'a katika mujtamaa. Leo biidhnillahi ta'ala tutajaribu kuchukua zilizobakia katika asbab alizoziorodhesha hafidhahu Allah ta'ala. Qala hafidhahu Allah ittiba'ul hawa, miongoni mwa sababu zilizopelekea kuenea bid'a ittiba'ul hawa, kufuata matamanio ya nafsi. Qala man a'rada 'anil kitabi was sunna ittaba'a hawahu, yoyote atakaye wacha Qur'an na Sunna, akazipa mgongo Qur'ani na Sunna, basi hakuna budi isipokuwa atafuata matamanio ya nafsi yake, atafuata matashi ya nafsi yake na pumbao la nafsi yake, kwa sababu mambo ni mawili, hakuna la tatu, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Kwa ni moja katika haya mawili, imma uitikie da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfuata, ikiwa utaiwacha basi moja kwa moja utaangukia kuwa wafuata matamanio ya nafsi yako. Fa in lam yastajibu lak, na ikiwa hawaitikii au hawakuitikii wewe ya Rasulullah, fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, basi jua kuwa wanafuata pumbao lao tu, kile wanachokifuata ni matamanio ya nafsi yao. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, nani aliyepotea zaidi kushinda yule anayefuata pumbao lake bila ya uongofu utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka huyu ni mpotofu. Kwa ukiwacha kufuata sunna moja kwa moja waangukia kuwa wewe ni mtu unayefuata matamanio ya nafsi yako. Ukiwacha sunna utakuwa mtu wa bid'a, lazima, la mahalat. Sasa imma ufuate sunna, ukubali kuwa ni mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, umuitikie Mtume sallallahu alaihi wasallam, la sivyo utaangukia kuwa katika watu wa bid'a. Hakuna mtu wakati na kati. وقال تعالى أفرأيت من اتخذ إلهه هواه Allah subhanahu wa ta'ala sema, je, umemuona aliyefanya matamanio yake kuwa ndiye Mungu wake? Wa adallahu Allahu ala ilm, na Allah subhanahu wa ta'ala akamwacha apotee pamoja na kuwa ana ujuzi na ilmu, lakini Allah akamwacha apotee mtu huyo. Si kuwa ni mjinga, ana ilmu. Wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa qalbi, kisha akapiga Allah subhanahu wa ta'ala muhuri juu ya masikio yake na moyo wake. Waja'ala ala basarihi ghishawa, na Allah subhanahu wa ta'ala akambandika vitanga machoni mwake, akawa haoni ile haki na kuifuata. Faman yahdihi min ba'di Allah, basi huyu ni nani atakayemuongoa baada ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nani anayeweza kumuongoza huyu? Sasa kwa sababu ya kufuata matamanio ya nafsi yake, Allah subhanahu wa ta'ala akampeleka kule kule alikoelekea. Nuwallihi ma tawalla, kule alikoelekea Allah akampeleka. Na subhanallah, maneno haya mazito ya Allah subhanahu wa ta'ala utayaona wazi katika mujtamaa kwa wale watu waliouacha uongofu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya watu ambao wajinasibisha na sunna wakakataa ulipowajia kufuata mfumo wa salafu salih, wakalikataa hilo. Hebu watizameni sasa hivi waelekea wapi? Ukiwatizama utakuta kutoka katika upotofu mmoja waenda kwenye wa pili, wa pili kwenda kwenye watatu. Nani alitarajia watu ambao walikuwa wakijiita watu wa sunna kuwa watafanya istihzaa na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani alitarajia hilo? Leo amuona mtu alikuwa pengine amesimama dhidi ya khurafiyin na mutasawifa, ahlul bid'a hawa, amesimama dhidi yao kisawasawa, pigana nao vita. Leo afanyie istihzaa mtu kama waweza kumwona na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano sunna ya kuvua viatu ukiingia makaburini, ukamwona mtu afanye istihzaa na mtu afanye istihzaa kabisa, wala ajali. Sasa tofauti yake yeye na khurafiyin nini? Kuwa wote wawili washakuwa nini? Ni watu wa bid'a. Wale zaidi bila shaka, wale wamevama zaidi bila shaka, lakini wote wawili hawa ni watu wa bid'a. Na hata rudud zao baadhi ya wao kwa wao hakuna mtu azifurahikia, sababu wote ni watu wa bid'a, kwa sababu wamewacha njia aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal bid'u inma hiya nasijul hawa almuttaba', bid'a zimetengenezwa na hawa, zimetokamana na kufuata matamanio ya nafsi, likapelekea watu katika bid'a. Na wewe tizama, utaona ni hivyo tu. Mtu azua jambo katika dini ya Allah, akiambiwa ni uzushi, sasa lakini mimi naona ni sawa. Wewe si chochote katika dini ya Allah. Wewe juu yako ni ufuate, lakini mimi naona hivyo, na mwingine sasa na mimi naona hivi, hii lakini ni uzushi katika dini, lakini mimi naona hivi. Kwa hivyo wanachokifuata ni pumbao la nafsi zao. Na bid'a zote ukiziangalia mpaka salafu salih wakaziita nini? Al-ahwa. Na watu wa bid'a wakaitwa ahlul ahwa. Kwa nini? Kwa sababu wanachokifuata ni pumbao la nafsi zao, wanachokifuata ni matamanio ya nafsi zao, si dalili ya Qur'an na Sunna. Hii ni katika sababu miongoni mwa sababu kubwa zilizopelekea kuenea kwa bid'a. Pia akataja katika asbab at-ta'assubu li ara'i rijal au at-ta'assubu lil ara' war-rijal, kutaassab kwa rai zao na kutaassab kwa watu wao wanaowaamini kuwa hawa ni viongozi kwa wao katika dini, ikawa wafanya taassub, kutetea yale walionayo, upende usipende ni hivyo. التعصب للآراء والرجال يحول بين المرء واتباع الدليل. تعصب يا رأي نتعصب Ya kutaasab na watu humzuia mtu au huwa ni kizuizi baina ya mtu na kufuata dalili. Wa maarifati alhaq, kadhalika kuijua haki, kwa sababu amemweka fulani ndio yuko mbele yake, atakalolisema ndiyo haki, na hata kama ni batil itakuwa kwake yeye ndio sawa, sababu ana taasub, chochote atakachokisema ni sawa. Na maal asaf jambo kama hili laanza kupenya penya pia kwa wale wanaojinasibisha na kuwafuata manhaji ya salafu salih. Hili utaliona taasub ya mashayikh ni jambo ambalo huwezi kulikataa, ni jambo ambalo watu waliona tu. Mtu anataasub na shekhe wake hata akiwa katika makosa, na hili limeleta fitna nyingi sana katika safu ya salafiyin, at-taassub lil ashkhas. Na hili jambo halikuwepo, sasa hivi ndio watu wameanza kulikuza kweli kweli, wakalikuza kweli kweli kiasi cha kuwa wamuona mtu wazi huyu yuko katika batil na mtu yamtetea, na yuiona wazi ile batil, lakini atatafuta njia yote atetee. Sasa huu si mfumo wa ahli sunna, huu si mfumo wa ahli sunna. Kwa nini leo kwa mfano mtu aweza kusema haifai kutaasub kwa Imam Ahmad na Imam Shafi'i na Imam Malik kwa mfano, lakini hebu waambie haifai kutaasub kwa mfano kwa shekhe fulani awe ni shekhe wake. Hilo ni kosa ambalo halifai kusamehewa. Unamsikia anasema maftuni yule. Yani nikisema haifai kutaasub kwa Imam Ahmad ni sawa, lakini nikimtaja shekhe wako kwa mfano ndio itakuwa ni makosa. Hadha huwa at-ta'assub bi'ainihi, nafs at-ta'assub hii ambayo waipinga huko ndio hiyo hiyo uko nayo. Suala la ta'assub lapelekea watu kutoifuata haki na la wazuia kuiona ile haki pale ilipo. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni wangu, aona nikiwacha ile kauli anayoisema shekhe wangu ni kama mimi pia nitaanguka na shekhe ataanguka. La, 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 haki ina haki kufuatwa. Alhaqu ahaqu yuttaba, usawa ni kuifuata haki, si kufuata watu. Watu waweza kupata, waweza kukosea, lakini wahi ni maasum. Qala Allahu qala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, wanapoambiwa fuateni kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an na Sunna, qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana, wausema bali sisi tutafuata kile yale tuliowakuta nayo baba zetu ndio tutayafuata, yale tuliona baba zetu wakifanya na sisi tutafanya. Na hii ni hoja ya wale waliotumiliziwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, ndio hoja yao kubwa walioshikamana nayo mpaka kwa Makuraish. Ibrahim alayhi salatu wassalam alipowauliza jamaa zake kuhusu kuabudu masanamu na yale wanaoyafanya, jawabu lao lilikuwa qalu bal wajadna abaana kadhalika yafalun, sisi tumewapata babu zetu na baba zetu wafanye hivi, twaiga tu sisi, kwa hiyo fuata tu, kwa sababu watu wafuata. Na hivi ndivyo ilivyo kwa ahlul bid'ah. Wa hadha huwa sha'nu fi almuta'assibin al-yawm, watu wa taassub leo wako namna hii. Kuna watu taassuban wafuata aqwali za mashekhe wao hata bila ya kuuliza dalili, wala hawatakujua dalili. Alafu huyu huyu kwa mfano waweza kumwona katika mambo ambayo ndiyo ya sawa, ameshadidia ataka dalili, alhamdulillah, atatajiwa dalili na hataikubali dalili. Kwa mfano khurafiyin na hizbiyin baadhi yao waliokataa hii sunna ya kuvua viatu na kuingia makaburini, si waliuliza dalili? Dalili wapi ya hili jambo? Wakapewa hadithi hapa, hadithi hapa, sahih kabisa. Kwani walikubali? Walikubali wakatabikisha. Wengi wao walikataa. Khurafiyin ndio kabisa wakakataa kabisa. Sasa huyu auliza dalili katika sunna, alhamdulillah akapewa, na ndio inavyotakana. Hamwangalie huyu huyu kesho kutwa atapigwa maulidi afanya, haulizi dalili. Sasa pale sasa haulizi dalili kabisa, afuata tu yeye.
Inna wajadna abaana kadhalika yafalun, tumewapata baba zetu wafanye hivyo na sisi pia tufanye. Lakini hutamuona uliza dalili kwa wapi, na hakuna dalili hata moja, shubuhat tu ambazo zitoa, hakuna hoja kabisa yatosheleza. Lau kama kungelikuwa dalili, wa kwanza kutabikisha angelikuwa nani? Ni Mtume Muhammad sallam. Huwezi kumshinda kheri wewe Mtume Muhammad sallam ukaiona kheri ambayo hakuiona Mtume Muhammad sallam, kwa sababu hakuna mtume yoyote anayetumilizwa kwa kaumu yake isipokuwa aliwaongoza kaumu yake katika kheri aliyojua ni kheri kwa wao, na ikiwa ni shari akawaonya kutokana na ile shari. Vipi leo mtu atakuja kusema kuwa kuna jambo yeye la kheri amelijua na baba zake amelijua, hakulijua mtume wa Allah alayhi salatu wassalam? Kwa taasub, watu wa taasub ndio walivyo mpaka leo. Min baadhi atba'i almadhahib as-sufiyya walquburiyin, katika baadhi ya wanaofuata madhehebu ya kisufi, waabudu wa makaburi. Idha du'u ila ittiba'i alkitabi was-sunna, wanapolinganiwa katika kufuata Qur'ani na Sunna, wanabdhi ma hum alayhi mimma yukhalifuhuma, na kutupilia mbali yale waliokuwa nayo yanayokhalifu Qur'ani na Sunna. Ihtajju bimadhahibihim wa mashayikhihim wa abaihim wa ajdadihim, utaona hoja zao kubwa ni madhehebu yao na mashekhe zao na baba zao na babu zao, ndio hoja hiyo wanaosimama nayo. Kuna mmoja asema kutoka mfungue macho haya mambo nayaona, waja leo watuambia hayafai, ama kutoka mfungue macho mimi sijayaona haya, wa leo wewe ndio utakutuambia yako haya. Ehe, wewe mfungua macho wapi? Ulikuwa na masahaba? Alikuwa na baba zake. Kwa baba zake ndio dalili. Taib, waweza kutoa hoja za babu zako na baba zako lau kama wangelikuwa katika nini? Katika haki. Sio makosa mutlaqana, hili pia lieleweke, kwa sababu Yusuf alayhi salatu wassalam alisema wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay. Akatoa hoja kwa kile walichokuwa nacho nani? Baba zake, lakini ni haki. Kwa waweza kusema hivyo ikiwa ni haki, useme hili jambo ni haki na walikuwa nalo waliokuwa kabla yetu. Kama vile sisi leo tusema hili ni haki sababu ndio waliokuwa nalo salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi, sababu wale ni babu zetu na walitutangulia, sisi tusema walikuwa katika haki, ndio maana tuwafuata. Kwa ikiwa ni katika haki sawa, lakini hawa wazungumza haya katika nini? Katika batil ambao ni makosa. Qala at-tashabbuhu bil kuffar, miongoni mwa sababu zilizopelekea kudhihiri na kuenea bid'a, at-tashabbuhu bil kuffar, kuwaiga na kujifananisha na makafiri. Wa huwa min ashaddi ma yuqi'u fil bid'a, katika yale mambo zaidi yanayowatia watu katika bid'a, hili ni mojawapo. Kama fi hadithi Abi Waqid al-Laythi, hadithi Abi Waqid al-Laythi قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حنين, tulitoka pamoja na Mtume sallama kwenda wapi? Hunain, katika vita vya Hunain. Wa nahnu hudatha'u ahdin bikufrin, bimaana wengine walikuwa ndio waanza kuingia katika Uislamu, karibuni wamesilimu. Na hapa ametaja hii mwanzo kuonyesha kuwa kile ambacho watakachokiomba hapa mbele ni kwa sababu walikuwa hawajui, waona ni jambo la sawa, sababu ndio waanza kusilimu. Walilmushrikina sidratun yakufuna indaha, na washirikina walikuwa na mkunazi. Sidr ni mkunazi, wakifanya i'tikaf pale, wakitabarak na ule mti. Wayanutuna biha aslihatahum, wakiangika silaha zao pale, yani wataka zipate baraka, wapate nini? Nusra. Yuqalu laha dhatu anwat, ule mti wauita dhatu anwat kwa sababu walikuwa wakiangika silaha zao. Qala famararna bisidratin, tukisonga mbele na sisi pia tukaona nini? Tukaona mkunazi kule mbele. Wale wenzetu wale ambao ndio karibuni wamesilimu, Faqulna ya Rasul Allah, kasema ya Rasul Allah, ij'al lana dhata anwat kama lahum dhatu anwat, na sisi pia tuwekee mti wa kuangika silaha zetu kutabarak na ule mti kama vile wale wana mti wao wa kutabarak, silaha zao waziangike katika ule mti wao dhat anwat. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Allahu akbar innaha sunan, Allahu akbar innaha sunan, yani hizi ni njia za wale waliopita kabla yenu na nyinyi pia mwazifuate. Qultum walladhi nafsi biyadihi kama qalat banu Israila li Musa, mumesema na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake, kama vile Banu Israili walipomwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tuwekee na tufanyie sisi Mungu tumwabudu mwingine sanamu kile, kama walivyokuwa wale wana Mungu wao wanaomwabudu pasi na Allah. Qala innakum qaumun tajhalun, Mtume Musa alayhi salam akamwambia, hakika nyinyi ni watu wasiojua kitu. Tajhalun, ni watu wasiojua kitu. Kisha Mtume sallam akasema, la tarkabunna sanana man qablakum, mtazifuata njia za wale waliokuwa kabla yenu. Na hapa Mtume salama azungumza jambo ambalo kweli litatokea na likatokea katika huu umma. Ukitizama asufia yale wanaoyafanya, wawaiga kufar katika kujenga juu ya makaburi, katika kuomba maiti, na hoja zao pia zimefanana kina Abu Jahal katika kuomba kwao maiti, hakuna tofauti. Vile vile wale walivyozungumza na hawa wajibu hivyo hivyo. Kwa nini bwana wamuomba yule? Asema huyu twapitia tu kwake, huyu ni wasita. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hawa tukaribisha kwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala kile kitendo akakiita ni shirki, na hawafanyi hivyo hivyo. Sisi twajua kuwa hawadhuru, hawanufaishi, lakini wale watuombea sisi shafaa kwa Allah. Sema yaabuduna min duni llah ma la yadhuruhum wala yanfa'uhum wa yaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah. Hivyo hivyo walikuwa wakisema wale washirikina wa mwanzo, na wao wasema hivyo hivyo, hakuna tofauti kabisa, kwa sababu ya kuwaiga kufaru. ففي هذا الحديث أن التشبه بالكفار هو الذي حمل بني إسرائيل أن يطلبوا هذا الطلب القبيح. Katika hii hadithi tupata faida kuwa hakika kule kujifananisha na makafiri ndio kulikowabebea Banu Israil kuomba lile ombi ovu waliloliomba kwa nani? Kwa Musa alayhi salatu wassalam. Wa huwa an yaj'ala lahum alihatan ya'budunaha, aweke Mungu mwingine wamwabudu, kindama ama kisanamu hivyo waabudu. وهو الذي حمل بعض أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم أن يسألوه أن يجعل لهم شجرة يتبركون بها من دون الله. Asema na hili ndio liliwapelekea baadhi ya masahaba Mtume sallam, wale ambao walikuwa karibuni ndio wamesilimu, kumuomba Mtume sallam aweke mti watake baraka kwa ule mti pasi na Allah. Wa hadha alwaqi'u nafsuhu alyawm, na hii ndio waqi' ilivyo vile vile leo. Fa inna ghaliba an-nas min almuslimin qalladu al-kuffara fi amali al-bid'i wash-shirkiyat. Wengi katika watu leo katika Waislamu wamewaiga makafiri katika kufanya bid'a na mambo ya shirki. Kaayadi almawalidi, chukulia kwa mfano maulidi, kusherehekea mazazi ya Mtume sallam. Hili wameliiba kwa manasara ambao wao washerehekea mazazi ya nani? Ya Isa alayhi salatu wassalam. Wakadai kuna tarehe fulani ndio alizaliwa Isa alayhi salam, na si kweli. Ile tarehe waliotaja si kweli, lakini wakataja ile tarehe kisha wakawa washerehekea, jambo ambalo wao wenyewe katika manasara wajua kuwa hili halipo katika dini yetu, ni bid'a wameizua, ni bid'a wameizua wale, na hawa ahlul bid'a wakawaiga wale katika kuzua, wakazua vile vile. Wa iqamati al-ayami wal asabi' li'a'malin makhsusa, simamisha masiku fulani au wiki fulani katika kufanya amali fulani makhsus. Ukawaona wamekusudia kwa mfano tarehe 27 ya Rajab Kuwa washerehekea al-Isra al-Mi'raj kama wanavyodai wao, au wameweka tarehe fulani hivi hauli ya mtu fulani alikufa, kile ikifika ile tarehe kuna khitma usomo pale, na watu wakafanya yale mambo ya uzushi. Hivi tuko wangapi sisi Waislamu? Lau kama kila mtu atafanya hauli ya babake aliyefariki, tutakuwa hakuna kazi ya kufanya. Tutoka hauli leo, kesho tuenda ya pili, mpaka zifike 300 na mpaka zile siku za mwaka mzima, siku 365 zote zile jamaa waziweke hauli ya huyu babake huyu babake huyu babake mpaka ishi. Ama kuna baba zake fulani ndio wana haki peke yao pasi na wengine. Babako wewe ukimfanyia hauli wangu wafai, eh? Mimi pia nina baba nitamfanyia hauli, na mwingine na baba yake atamfanyia hauli, na mwingine na mama yake atakumfanyia hauli, na mwingine na ami yake atakumfanyia hauli. Kila mmoja atasema atakufanyia hauli. Angalia uzushi ulivyo ndani yake, una ghabawa, una ujinga ndani yake. Lau kama watu wangefuata hivi, ingelikuwa watu hawana kazi. La attalu dakakinahum wa ashghalahum, maduka ingefungwa nini, ingelikuwa hakuna kazi ya kufanya. Watu ni bid'a tu, wazunguka huko kizunguka huko, piga biriani mpaka mwaka ukiisha watu wana maradhi. Piga pilau huko biriani, ama labda waweza kukaa mwisho wasema bana, kesho tufanye ni chapati kesho. Waweza kukaa hivyo, tunchoka kula wali. Sababu bid'a ndio hivyo, ni kula kula tu na nini basi. Qala wal ihtifal bil munasabat ad-diniyya wadh-dhikrayat, kusherehekea minasaba ya kidini na dhikrayat. Na pia yaingia suala la kusherehekea birthday, siku ya kuzaliwa, ili wamelitoa kwa makafiri wakaliiga Waislamu. Leo wamuona Muislamu baba amwambia mwanawe, basi leo birthday yako bana, tusherehekea. Baba mzima bana, enda nunua keki na yeye. Na pia baba akiwa na birthday washerehekewa, leo birthday ya baba leo. No. Nini kuwaiga makafiri? Sallallahu alaihi wasallam. Huwa nasikia kucheka, maana kila mtu akiwa mtu mzima alimishumaya wa mingi zaidi. Na sasa shakuwa mtu mzima huambiwa ha vivia, wamwona jitu zima la vivia. Nafikiri mwisho akiwa mingi atawasha feni izime haraka. Sallallahu alaihi. Wa iqamati at-tamathil, kutengeza masanamu haya, wa nusub at-tadhkariya, ukaona waweka statue zile za ukumbusho. Wengine upiga picha za baba zao wakaanika kwenye nyumba zao pale ndani. Hayo yote wametoa kwa makafiri na washirikina. Na leo masufi yauzwa mashekhe wao picha. Ukienda Tarim kule utaona yauzwa picha ya Al-Jufri ya Mabahafidh, kisha uchukue ile picha uende ukaiweke nyumbani kwako. Wewe akili yako mzima, chukua picha alafu iweka pale, furahi bwana, zauzwa alafu zauzwa. Na kuna wengine kule waitakidi kwa yule shekhe ukiweka picha pale wakuona, basi usiiweke, manake wakati mwingine wabadilisha nguo itakuwa tabu, akuona ukiwa katika hali kama ile ambayo si nzuri. Wallahu almusta'an. Ni katika khuzabalat za khurafiyin, afukuza malaika ndani ya nyumba, wakati Mtume sallam asema innal malaikata la tadkhulu baitan fihi madha as-sura, malaika hawaingii katika nyumba kuna nini? Kuna picha ndani yake. Sasa hawa jamaa, hii hadithi ni ya nani? Ni ya Mtume sallam, si yetu sisi, si maneno yetu, maneno ya Mtume sallam. Utaona haya, watu waambie mawahabi, kwani hawana pesa mfukoni wale? Si mawahabi, ni Mtume Muhammad sallam. Sasa wewe mjibu Mtume Muhammad sallam, usijifanye mawahabi. Sema ukweli kuwa wewe wapinga hadithi ya Mtume sallam. Na hivi ndivyo walivyo makhurafi wakitaka kuwachanganya wale awam maskini wasioelewa. Awam masakini hawajui. Khurafiyin wakitaka kuharibu jambo tu hivyo ama kuwadanganya, waambia nini? Mawahabi wanasema waongo hao, sisi tuwapa siri, nyinyi mnaowasikiliza. Chukua hii siri, hao wawadanganya jamani. Na kama kweli waulizeni, kama kweli waulizeni hao mawahabi hayo wayatoa wapi? Waulizeni hilo swali tuulize.
Hawa yatunga wao. Hebu niletee audio mmoja Wahabi mnaomuita Wahabi antunga chochote katika dini. Mimi najua sisi ndo wavumbuzi, tena sio wavumbuzi wa magari na ndege, wavumbuzi wa dini mpya. Wajua ingete kama kule Japani, kule wale mayakuza wale sijui nani wale mamafia wale huwa wakaa waandika dini, kisha tengeza buku kubwa la dini, kisha asema hii bwana naiuza sijui milioni ngapi dini. Na mtu akifungua hiyo dini, akifungua website tu yapata wafuasi. Watu wajinga wengi kufaru wako watamfuata. Sasa kuna watu watunga dini, ana buku la kutunga dini, kisha iwauza, akwambia hii dini naiuza hii, sababu utapata wafuasi alafu utapata senti. Sababu ndio malengo yao kufaru. Na hawa namna hiyo hiyo watunga mambo katika dini ya Allah. Jamani, uvumbuzi fanyeni katika mambo ya kidunia, hamkukatazwa. Vumbueni ndege, vumbueni magari ya ajabu ajabu, vumbueni kile, vumbueni gari latumia maji, watu wapata tabu na mapetroli na madiesel. Nyi makhurafi vumbueni nini? Gari latumia maji. Watu wakija msikitini wachukua maji ya kutawadha wakimimina tu, alafu wao enda zao kama nkweli. Lakini mwataka kuvumbua katika dini ya Allah, hii hairuhusiwi. Dini ya Allah hauruhusiwi kuvumbua. Dini ni ile ile aliyokuja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, uifuate. Qala wa iqamati almaatim, maitima, wa bid'i aljanaiz, nyingi sana bid'a za jeneza ni nyingi mno, nyingi sana. Wewe kwa mfano soma Ahkamul Janaiz wa bid'aha cha Sheikh Al-Albani rahimahullah, kule mwisho kabisa nenda kaziangalie zile bid'a kule, uzione vile nyingi katika kila upande. Walbinai ala alqubur, na kujenga juu ya makaburi pia, haya wameyatoa kwa kufaru, wakawaiga na wao wakajenga. Wa ghairi dhalika, lau kama angeeleza orodha hapa nafikiri ingehitajika kitabu kingine kikubwa kuliko hiki kueleza zile bid'a watu walizozua, lakini hii ni mifano tu ametoa na iko mingi. Alfaslu thalith insha Allah taala tutakuja kuzungumzia mawqifu ahli sunnati wal jamaa min almubtadi'a, ni upi msimamo wa ahli sunnati wal jamaa juu ya wazushi, msimamo wao nini? Insha Allah tutakuja kuyazungumzia katika kikao kitakachokuja biidhnillahi ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.